Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaendelea na somo ambalo tunaendelea nalo linalosema kwa nini yanatokea kwenye maisha yako kwa namna yanavyotokea. Na leo nimekujia na kipengele cha pili ambacho kitasema haya yanatukuta ama makosa mengi mfululizo yanatokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Jana nilikwambia kwamba mengi yanayotukuta yanatukuta kwa sababu ya mambo mengi walioweza kuharibu baba zetu. Kakusomea kitabu cha Maombolezo 5:7, nikakusomea kitabu cha Kutoka 20:5. Yote hayo tukaja kuangalia makosa ambayo walitenda wana wa Israeli ilisababisha wengine wengi wapokee vichapo. Kwa hiyo jana nilitaka nianze kwa kuzungumza, kuna matatizo mengi ndiyo yanatukuta, sio kwa sababu wewe umefanya dhambi ama kwa sababu wewe umekosa, ni kwa sababu kuna kizazi ambacho waliacha wanaharibu. Maombolezo wamesema baba zetu wametenda dhambi na sisi tumeuchukua mzigo wao, na sisi tumeichukua dhambi yao. Sasa leo naomba niongee kwa habari ya mengi yanayotukuta ni kwa ajili ya makosa na dhambi zetu. Tabu nyingi za ndoa, tabu nyingi za maisha, tabu nyingi za kiuchumi, tabu nyingi za magonjwa zinazotukuta kwenye maisha yetu, asilimia kubwa inakuwa ni kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Ila ninajua ni rahisi sana kukutana na watu wanaotufariji na kutuambia haya yanatukuta ni majaribu. Jana katika utangulizi nilisema sifa ya mtu anayejaribiwa na Mungu ni lazima awe ni mtu anayetembea katika nyayo za Mungu, wala sio watu waovu kama kizazi chetu hiki. Kwa mtu muovu hakuna jaribu. Kwa mtu muovu kuna pigo ambalo Mungu anamtaka mtu huyo astuke na kuiacha njia yake mbaya. Sasa kuna watu ambao wanajiita manabii, wanajiita watumishi, na pia kuna baadhi ya mabinti au wadada au wamama wanaojipiga kifuani, wanasema wao wanatumwa na Mungu. Mamangu mke wa Mbarikiwa Mwakipesile, Mama Salome Mwampeta, amethubutu kunyoosha baadhi ya vitu ambavyo kuna binti alikuwa na shauri kanisa kwamba unakuta binti ana miaka 27 ameanza kuvaa kama mama, kwamba ndo maana hawaolewi kwa sababu wanavaa kama wamama. Tafadhali, watu walioingia kwenye wokovu kwa ajili ya tamaa zao sije wakaitwa watumishi wa Mungu. Yesu ni jina tu, hata mchawi anaweza akalitumia, ila wewe kumuita Yesu ama wewe kumhubiri Yesu haina maana kwamba unamfahamu Yesu. Yesu ni mfumo wa maisha. Ndio maana nimesema Yesu ni jina kwenu nyie, ila kwangu Yesu ni mfumo wa maisha, namna gani unavyotembea. Nataka niongee kwa habari ya watu wanaowadanganya. Kuna watu wanakudanganya, kuna watu wanakufunga macho, kuna watu wanakuwekea upofu, usije ukajua kwa nini hujaponywa, kwa nini upo kwenye tabu ya ndoa, kwa nini mume anachiti. Hivi ni kwa sababu wewe sio mzuri. Na kwa nini akuchiti wakati ameshakuoa, asikuchiti kabla hajakuoa? Kuna makosa, wala sio jaribu, wala sio jaribu. Narudia, tabu unazozipitia wala sio jaribu. Kuna kitu Mungu anakutaka ufanye. Ngoja nikwambie kwa habari ya watu hawa wanaojiita leo watumishi, mitume na manabii, wanaokuja kuwafariji watu katika uovu wao wenyewe. Wanaita kila baya linalotukuta kwamba ni jaribu. Msome Yeremia 23:23. Msome Yeremia 23 nianze 21 hadi 22. Anasema, mimi sikuwatuma manabii hao, walakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndiyo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Naomba sikiliza maandiko haya, kwamba wakati wa nabii Yeremia kuna manabii walitokea wakaanza kutangaza na kutoa unabii. Shida sio nabii anatoa unabii. Shida sio wamama wahuni wanahubiri Injili. Shida ni nani aliyewapea agizo la kuhubiri. Unajua kuna wamama wengi ambao wanajiita wao wanahubiri. Mwanaume anahitaji chakula. Mwanaume anahitaji akitoka kazini akukute mama umevaa nusu uchi, eti hapo ndo atasikia kuzini na wewe. Wewe ni mpagani tu ambao umekimbilia kanisani. Mwanaume aje kazini akukute unamuita Jehova, Mungu nisaidie ndoa yangu. Huyo ndo mwanaume atakaa na wewe muda mrefu. Sio mwanaume ambaye tunahubiriana. Mwanaume atoke kazini akukute chakula kipo tayari, maji yako tayari, na wewe uko tayari, na hiyo mnaita injili. Hiyo mnaita injili hiyo? Hapana. Biblia inasema hao manabii sikuwatuma, hao wachungaji sikuwatuma, hao wahubiri sikuwatuma, lakini waliinuka wakakimbia mbio, wakakimbilia makanisani, wakakimbilia mabarabarani, wakaanza kutabiri, wakaanza kuhubiri. 22 anasema, lakini kama wangelikaa katika baraza langu, ndipo wangeliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwaambia waziache uovu, njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Hiyo ndio injili. So, huu ni utangulizi nataka niweke sawa. Kuna watu ambao mnawaita wenyewe wahubiri, na mahubiri ya kipumbavu ya namna hiyo ndio ambayo imejaza watu hivi. Kizazi kilicholaaniwa, wana wa majoka waliolaaniwa. Mahubiri ya ovyo ya kipumbavu ndio ambayo imejaza watu. Kisa anahubiri nini? Anahubiri mwanaume ujiandae wewe, utangulie umevaa lukaptula lichupi ambalo bado hawajaenda halijafuliwa, ndio utangulie unavaa eti. Hiyo ndio inaweka ndoa sawa. Hatufundishani injili, tunafundishana umalaya. Yaani tunachofundishana leo, hatufundishani injili, nakwambia. Tunafundishana umalaya. Mwambie mtu sababu ya ndoa yako kutokushikika sio kwa sababu hujazini na mume, ni kwa sababu maisha yako hayajawa manyofu mbele za Mungu. Yesu sana. Ulisikia ndoa ya Musa ya wapi ilibomoka? Musa alikuwa akienda mlimani siku 40. Niambie, mke alikuwa anamwacha wapi? Kuna ndoa ambazo watu wanakaa mwezi mzima, mme hajui kumgusa mke, na ndoa hiyo inastawi. Sio wenyewe tu mnafundishana umalaya humu kanisani, humu umalaya tu humu, afu mnaita injili. Naona mna watu wengi wana wapambe, tumeelewa. Haya, achana na mama wa malaya wapagani wanaohubiri injili leo. Lenyewe linalohubiri limevaa suruali limeshika makalio, alafu linajiita na lenyewe linahubiri injili. Injili ilikusudia watu waache dhambi, sio watu waelekezwe kutenda dhambi. Na kwa taarifa yako, tendo la ndoa hata ikiwa kwenye ndoa mkifanya bila kiasi ni dhambi. Mnahubiriana pumbavu tu, pumbavu. Chakula kipo tayari, chakula, maji, na mimi niko tayari. Na hiyo mnaita injili. Miji ni mahaba tu imekimbilia kanisani, alafu mnaita na watu ni wahubiri. Haya, manabii na wenyewe manabii wachache sana, kina Mwamposa, kina Suguye hawa, yaani huwezi ukawakuta.
Wanakuambia hili limekupata kwa sababu umekosa pale. Utasikia tu nijaribu. Mizimu ya kwenu, baba yako anakufuata. Tafadhali, Injili kitakiwa kuwe ni kitu ambacho kitatusogeza karibu na Mungu sana na kitushauri tuache njia zetu mbaya. Ndo lengo la title hii. Mimi nakwambia kwamba mengi yanatukuta ni kwa sababu ya makosa yetu, lakini kuna wahubiri wauni ambao wameingia, wahubiri tu wauni ambao wanatuambia yote ni jaribu. Nikusomee Biblia, kitabu cha Yohana, Yohana sura yake ngapi? Ya 12 mstari wa 40. Anasema Yohana 12:40 anasema, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Nani amewapofusha macho? Minabii yenu hiyo mnayoita minabii. Amewapofusha macho kwa nini? Msije mkajua sababu ya mabaya haya yametupiga kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana haya yanatukuta, lakini wenyewe wanakuja wanakuambia ili linakupata kwa sababu ni bibi yako amekuroga. Wewe soma kitabu cha Hesabu 23:23, anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Huyo bibi alikupiga kwa sababu una dhambi pia. Haya. Achana nao wauni. Ingia sasa kwenye somo. Nimeshaongea sana. Haya, nimeongea. Ila nachoomba, ukipitia matatizo usiaiti kwamba wewe unajaribiwa na Mungu. Huna sifa ya kujaribiwa na Mungu wewe. Huna sifa ya kujaribiwa na Mungu. Huna. Narudia, huna. Haya. Twende sasa mbali. Mengi yanatukuta kwa sababu ya makosa yetu. Hiyo ni point B ya somo linalosema kwa nini yanatukuta. Naomba uelewe, tangu mwanzo wa dunia kabla ya uasi wa mwanadamu, mwanadamu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mwanadamu alikuwa sawa na Mungu. Mwanadamu alikuwa akiyatii maagizo ya Mungu. Mwanadamu alikuwa akiishi sawa na Mungu alivyotaka mwanadamu aishi. Ila baada ya dhambi, mwanadamu akaanza kulaaniwa, akaambiwa na kufa utakufa, kwa tabu utailima ardhi na yenyewe itakupea mazao yake, ila kwa tabu. Unaona, shida zinaanza tokea kwa sababu ya dhambi. Ndio maana kwenye masomo haya naomba wewe unajiuliza kwa nini anakukuta yanayokukuta. Usiwe ni mtu wa kusema kwamba hivi labda ndivyo nilivyotakiwa kuwa. Uwe ni mtu ambaye utajiuliza kwa nini yanatokea kwa namna yanavyotokea. Kwa nini ninaumwa umwa? Kwa nini haya? Mbona haya ni kama yamezidi? Kwa nini haya? Kwa nini mume wangu ananichiti? Kwa nini? Kwa nini maisha yangu yamekuwa ya vikwazo kila wakati? Kwa nini? Sababu ya pili, makosa na dhambi zetu. Nikusomee maandiko. Joshua sura yake ni ya 7 mstari wa 4. Joshua 7 mstari wa 4 hadi 13. Anasema, basi watu wakaenda uko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele za watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, Akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano hata jioni, la agano la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ngambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Naye atafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Joshua, haya, inuka, mbona unaanguka kifudifudi? Niishie kwanza hapa. Huyu ni Joshua akiwa anaongoza wana wa Israeli. Joshua pia ni moja kati ya jitu ambaye alisimama na kupigana vita ya namna nyingi na akatoka ni mshindi. Joshua alipotoka mshindi alijiamini baada ya kushinda miji mingi mikubwa, wakajisikia pia kwenda kuvamia mji wa Ai. Na alipoona mji wa Ai ni mdogo kuliko miji ya Yeriko ambao waliangusha na miji mingine kadha wa kadha, akasema hapana, wasishuke watu wengi, mwende tu watu 3,000. Mwende tu watu 3,000 basi. Wakakwea hao. Baada ya wenyewe kwenda, mji wa Ai ukawainukia watu 30, wakawashinda, wakawakimbiza. Joshua akajiuliza, kwa nini haya yanatukuta? Wewe ni mtu wa kujiuliza kwa nini yanatukuta? Kwa nini yanakukuta? Kuna nini kinachoendelea hadi yawe jinsi yalivyo? Mpaka na mimi pia najiuliza kwa nini mengi yananikuta. Nagundua ni uovu ambao niliutenda. Wakati mwingine tujizuie sana kutenda dhambi, kwa sababu gharama ya kulipa ni kubwa kuliko dhambi yenyewe. Gharama ya kulipa dhambi ambayo ulitenda ni gharama, yani ni kubwa kuliko gharama ya kujizuia kutenda dhambi. Imagine unalipa dola 100 ama 500 kwa kuzini na mwanamke mwenye ukimwi, ila itakuchukua mamilioni ya dola kutibu ukimwi na pengine usije ukapona. Kwa unakuja kujua madhara ya kujizuia kutenda dhambi ni madogo kuliko gharama utakayoifanya kwa kutibu jeraha litakalosababishwa na dhambi. Tuendelee sasa. Joshua akawa anajiuliza. Biblia inasema baada ya wenyewe kwenda na kushindwa mbele ya Ai, Joshua yeye akararua vazi lake, hasira ikampanda. Akusema na mimi nachukua silaha na mimi naenda kupigana, naenda kwa Mungu. Jehova, kwa nini haya yametupata? Bwana nakusihi, Bwana nakusihi. Sio tu yeye mwenyewe, yeye na wakubwa wote wa wana wa Israeli. Bwana tunakusihi, kwa nini haya Jehova? Kwa nini haya? Kwa nini mimi ajali kila wakati? Kwa nini mume wangu kila wakati? Kwa nini watoto wangu ni wauni? Bwana nakuomba, Bwana, Bwana nijulishe. Baba, niko mbele zako. Jehova ninakusihi, Jehova ninakusihi. Joshua alivyolia, Mungu akajibu. Joshua, kwa nini unalia? Kwa nini unararua vazi? Kwa nini? Joshua analia, anamuuliza Mungu, kwa nini? Mbona kuna miji mingine itatucheka, na baada ya kutucheka, baada ya kuona tumeshindwa mbele ya haya, na wenyewe watakuja kutupiga. Ndugu, Joshua alikuwa anafikiria mbali. Kwa hili Kwa hii tatizo moja ambayo tulipitia hapa, adui zetu wakijua tunakufa. Nini kikaendelea? 11. Ngoja nianze 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona unaanguka kifurifuri hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Na mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Baada ya vilio vya Joshua, basi kwanza asubuhi hadi jioni analia tu mtu wa Mungu. Mungu akashindwa kuvumilia ile sauti ya Joshua, akatokea akasema, Joshua, ni kweli unanililia, lakini wana wa Israeli wamefanya dhambi. Wana wa Israeli wamevunja agano langu mimi na wao. Wana wa Israeli wamechukua vitu ambavyo niliwaambia wasichukue, wakavichukua wao, wakaiba na wakavichanganya na vitu vyao. Ndio maana hawawezi wakasimama tena mbele ya adui zao. Lazima ujiulize, kwa nini? Kwa nini yanatokea? Kwa nini yanatokea? Makosa yetu, dhambi zetu, maisha yetu mabaya yanafanya utukufu wa Mungu uondoke ndani yetu. Naongea haya, najua na mtu ambaye naongea naye. Sasa baadaye ikaweje? Endelea na Luka 19. 19 anasema, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaanguke kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Joshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Sikiliza, kumbe wana wa Israeli walipigwa na mji wa Ai. Shida ni nini? Wamefanya dhambi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, achana na wahubiri wauni wanaokufariji. Achana na hivi vimama viuni vinavyokufariji eti mume wako hakutii kwa sababu ana chichi tu. Ukitenda wema, unajua tunaambiwa tushinde ubaya kwa wema. Wajua tu, unajua kuna vibinti vingine linaamua mpaka kutembea na likimini, eti mume wangu anakuwa anatamani wanawake wa makalio makubwa, kwa hiyo na mimi nivae lukimini. Ndugu, makalio makubwa ni mavi mengi. Sasa niongee kwamba Joshua akajiuliza kwa nini anatukuta, akagundua ni dhambi inayokaa ndani ya wana wa Israeli. Na alipomwendea Akani akagundua Akani amefanya dhambi. Baada ya hiyo dhambi kuondolewa ndani yao, wakawa na uwezo wa kusimama mbele ya adui zao. Mengi yanatukuta kwa sababu ya dhambi zetu. Mengi yanatukuta kwa sababu ya makosa yao. Endelea na Joshua 8:1. Utasikia walipokwenda tena kwenye mji wa Ai, waliuangamiza wote. Yanatukuta kwa nini? Makosa yetu, dhambi zetu, tumeasi juu ya amri na sheria ya Mungu. Jaribu kutafuta tofauti na wale ambao nilikwambia kuna watakatifu ambao Mungu anaweza akaamua kuwaweka mikononi mwa adui ili aangalie mioyo yao, lakini pia ili waweze kuexperience maisha kadha wa kadha ya tabu, baadaye awachomoe tena. Lakini sio mtu mwovu kama wewe. Unafarijiwa tu, lakini ukweli ni kwamba yamekukuta kwa sababu ya makosa na dhambi yako. Tutaendelea na somo hili.
Ya tatu itakuwa yanatukuta kwa sababu tumekosa kuyatii ambayo Mungu alituumbia kwayo. Neema ya Kristo iwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.